إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya utangulizi huo, leo insha Allah tukiwa katika muendelezo wa darsa zetu za ilmu al-mirath, leo tuna kipengele cha tatu, nacho alwasiya. Darsa lililopita tulikuwa katika duyun, na walillahi alhamdu tumeeleza kwa upana na kwa urefu, ikatupelekea mpaka tutumie ubao namna ya kuonesha baadhi ya mahesabu ambayo yatatusaidia pale ambapo imeachwa mali kidogo lakini madeni ni mengi. Tukaona namna gani kanuni inavyoeleza. Na leo tulitoa kipamfleti chetu hiki, tulisema kichapwe. Walillahi alhamdu, leo kiko tayari, kimechapwa. Nadhani kila mtu ataona katika darasa lililopita yale tuliyoyaeleza yote yamo humu kwenye hiki kipamfleti, na hasa katika qismatu tarika ala alghurama inda qusuriha an wafa'i dayn. Lakini leo tutakuwa na kipamfleti kingine inshallah, tutamuomba yule bwana tena ataendelea kutenda kuchapisha kingine inshallah, lakini kipo katika wasia. Kwa hiyo pengine darasa yetu leo inaweza kaishia katika kipengele hiki cha tatu, alwasia, kwa sababu kanuni yetu mnaikumbuka, hatuna haja ya kwenda mbio. Masomo haya ni mazito, ni magumu, yanahitaji ufafanuzi wa hali ya juu, na kunahitaji tusomeshe kwa kiasi, msiwabebeshe mzigo mkubwa alafu ikawa habaa mansura, mkaondoka hapa hamkupata faida. Ndio maana na mimi najaribu kuandaa vipamfleti pembeni ili viwasaidie kupanua somo. Leo inshallah tuna haki ya tatu, thalithan alwasiya, usia. Wa dalilu taqdimi alwasiya ala alwaratha, na dalili juu ya kutangulia kwa wasia juu ya urithi. Yani usia unatanguliza urithi. Urithi ni hatua ya nne ya mwisho. Dalili yake qauluhu ta'ala ba'da dhikrihi nasib alwaratha, baada ya kutaja nasib ya warithini akasema katika ile kauli ya Allah, min ba'di wasiyatin, baada ya usia, yusina biha au dain, baada ya wasia ambao ulihusiwa au walihusia usia huo au deni. Na darasa lililopita kuna swali liliulizwa, mbona kumetangulizwa wasia alafu ikaja deni? Katika mpangilio kunaanza deni alafu wasia. Deni ni haki ya pili na wasia ni haki ya ngapi? Haki ya tatu. Jibu tukajibu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutanguliza wasia kuonesha sana sisi Waislamu huwa tunasahau sana wasia na kulikumbuka deni. Kwa hiyo kitendo hichi ili tusisahau, ndo Allah akaanzia wasia alafu deni, lakini katika kutekelezwa inaanza deni alafu wasia. Kwa hiyo tulijibu hivyo. Fahadha dalilun sarih, hii ni dalili ya wazi sarih, anna alwasiyata muqaddama ala i'ta'i alwaratha nasibi au nasibahum. Kwa hii ni dalili ya wazi sarih Kuwa anna alwasiya, kuwa wasia muqaddama, umetangulizwa ala i'ta'i alwaratha nasibahum, kulikoni kuwapa warithini mafungu yao. Kwa hiyo warithini hawapewi mafungu yao ya kurithi mpaka kutekelezwa wasia min almirathi, wa mafungu yao katika mirathi. Wayambaghi, na yatakikana, an yu'lama fil wasiya amrani, kujulikanwe katika wasia mambo mawili. Na haya inshallah tutaeleza katika pamphlet ambayo tumeiandaa pembeni, tutaisoma hiyo pamphlet. Mambo mawili. Jambo la kwanza, alla tazida ala thuluth, kusizidi huo wasia, isizidi theluthi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama li Sa'd ibn Abi Waqas, kwa Sa'd ibn Abi Waqas, hina sta'dhanahu, pindi alipoomba ruhusa, an yusi bimalihi, ausie mali yake. Alimwambia, kuna kipengele hii hadithi inshallah nimeileta huku, nimeiandika kiurefu, mtaiona katika kipamphlet kwa urefu kabisa hadithi. Hapa imekuja kwa ufupi tu. Athuluth, alimwambia theluthi, wa thuluthu kathir, na theluthi nayo ni nyingi. Ndio maana tukaeleza mara nyingi huwa naeleza kuwa kama bwana mmoja atakuwa amehusia kwa sehemu ya mali yake, akusema theluthi, sehemu ya mali yake wapewe watu fulani au apewe mtu fulani ambaye si mrithini, si mrithi. Kama hakusema thuluth, basi tunatakiwa tuishushe zaidi kwa tendo hili ambalo au kwa kauli hii ambayo Mtume alisema athuluth wa thuluth kathir. Kwa hiyo Mtume aliruhusu thuluth, lakini alidauti kwa ni theluthi nayo ni nyingi. Kwa hiyo tushuke chini. Lakini akihusia theluthi, basi tutekeleze theluthi, kwa sababu theluthi ndiyo kiwango ambacho kimewekwa kisheria. Tumeelewana eh? Kwa hiyo alla tazida ala thuluth, wosia usizidi zaidi ya theluthi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam li Sa'd ibn Abi Waqas. Tutaona Sa'd ibn Abi Waqas Mtume alimtembelea akiwa mgonjwa hivyo kitandani, lakini katika hijjatul wadaa ilikuwa manake alitembelewa Maka katika hijjatul wadaa. Mtume katika ile hijjatul wadaa mwaka wa 10 alimtembelea Saad katika maradhi yake ambayo yeye aliona maradhi hayo tena ndo bye bye. Hina stadhanahu, pale alipoomba ruhusa, alipomuomba ruhusa Mtume, Saad kamuomba ruhusa Mtume an yusi bimalihi, ausie mali yake. Thuluth, akasema wa thuluthu kathir, na theluthi ni nyingi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, annahu la tajuzu alwasiyatu liwarithin, haijuzu wasia kuhusiwa anayerithi. Kwa nini? Kwa sababu tayari haki atapata yeye katika urithi. Sasa usia huoni kama utampa ziada Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqa, kuwa Allah ametoa au amempa kila mwenye haki, amempa haki yake. Fala wasiyata liwarithi, hakuna usia kwa anayerithi. Hii hadithi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi ameipokea Abu Daudi, Imam Abi Daud na At-Tirmidhi. Unaona? Kwa hiyo la tajuzu alwasia, lakini baadhi ya wanawazuoni ukichimbua zaidi wakasema inajuzu kuhusiwa anayerithi.
Lakini bisharti, kwa sharti ya wale wanaorithi wale wengine waridhie, walisema hivi. Lakini mabdaia la yatajuzu wasiyatu liwarith, kama watakubali wale warithini yote, basi itajuzu wasia kwa anayerithi. Wakikataa, wasia haujuzu tena, mali iletwe gawane. Na wakiruhusu baadhi, kama wako 10 wakaruhusu baadhi watatu, 7 wakufanyaje? Wamekataa, basi watachukuliwa haki za wale watatu walioridhia, ama haki za wale waliobaki zitabaki pale pale. Hiyo baadhi ya, lakini mabda yani kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Sasa mimi hii wasia nimeipanua. Katika kuipanua kwangu nikaandaa kipamphlet. Insha Allah Sheikh Hamisi tutamuomba tena ataenda kukichapa, kwa sababu hiki nimekiandika kwa mkono. Na hivi vile tulianza kule katika kismatu tarikati, kituligua kipamphlet mvitunze vile. Na hiki cha pili mkitunze, na hiki cha tatu, na kitakuja kama cha 4, cha 5, cha 6, vyote mvitunze. Kwa sababu ni elimu hiyo. Tumeongeza elimu, tumeipanua itusaidie mbele ya safari pale ambapo kutakuwa na hitajio. Sasa hapa nimeandika mimi kitu kinaitwa alwasiyatu fil Islam. Na uzuri wasia ni kitu ambacho vile vile kinakubaliwa hata na serikali zetu. Wasia. Lakini je, tutaona wasia ambao wanaosema kisheria katika serikali ni wasia ule ambao unaosemwa katika Uislamu? Sisi sote tutaona. Kwa hiyo naomba tusimfunge vitabu kwa sababu tayari hapo tushamaliza. Mnisikilize haya. Lakini haya mtayapata wapi? Baada ya kumaliza tutatoa pale kwa Sheikh Khamis, ataenda atawagaia haya mnayosema, tunayosema yote hapo. Na alwasiyatu fil Islam. Hapa tumeleta vitu karibuni, taarifu alwasiya, definition juu ya wasia, wasia ni kitu gani? Anwa'u alwasiya, aina za wasia. Katika aina za usia sasa hapo ndipo tutaona je, kuna aina gani ambayo wanaoisema serikali kwa kila mtu afanyaje aandike usia. Tutaona kama zipo hapo. Alafu hapa tumeandika alwasiya takunu lighairi alwarithi bithuluth, na hapo ndipo tutaileta ile hadithi ya Saad kwa urefu. Sasa tuanze taarifu ya wasia, definition. Wasia ni nini? Ukiuliza wasia ni nini? Wasia hiya tabarru'u min al-insani fi hali hayatihi ila insani au ila insanin akhar au jihatin khairin ala an yunafadha ba'da mautihi. Wasia ni tabarru'u min al-insani, ni kujitolea kwa mtu, ni ile kujitolea kwa mtu fi hali hayatihi, katika hali ya uhai wake. Yule anaotoa wasia anatoa wasia akiwa hai kabla hajafa, lakini wasia ule unatekelezwa baada ya nini? Baada ya kufa. Hautekelezwi wasia kabla ya kufa yule aliyohusia. Hilo tulijua kisheria. Ndipo akasema hiya tabarru'u min al-insan, ni kujitolea kwa mtu fi hali hayatihi, katika hali ya uhai wake, ila insanin akhar, kujitolea kwa mtu mwingine, au jihatin khairin, au anajitolea katika muasasa wa kheri. Maana sio lazima atoe kwa mtu, anaweza akatoa kwa vikundi, taasisi. Taasisi mimi nikifa inshallah taasisi fulani inayofanya mambo ya kheri, sehemu ya mali yangu, theluthi ya mali yangu ipewe ili iendeleze kheri. Sisi tumeona ala an yunafadha ba'da mautihi, kuwa usia huu utekelezwe baada ya kufa yule aliyehusia.
Kwa hiyo usia unatekelezwa baada ya kufa, lakini usia unaandikwa au unatolewa katika hali ya uhai. Hilo tulielewe kwanza. Ushahidi katika Suratul Baqara aya ya 180, Allah anasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya. Anasema kutiba alaikum, kumefaradhishwa kwenu, kumeandikwa kwenu, kumelazimishwa kwenu, idha hadara ahadakumul maut, pindi mmoja wenu atapofikiwa na alama za umauti. Sio kafa, akifikiwa na alama za umauti na akaona hapa tena mimi bye bye. In taraka khairan, kama mtu huyu atakuwa ataacha mali, basi alwasiya, basi sehemu ya mali yake ausie, apewe fulani theluthi au jihatu khairin, au upande katika muasasa wa khairi, au kikundi ambacho kimejiunda cha khairi, kipelekwe hiyo kitekeleze jambo la khairi. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma haqqu mri'in, hakuna haki ya mtu muslimin muislam, lahu bishai, anamiliki sehemu ya mali, yusi fihi, anataka ausie mali hiyo, basi yabitu lailataini, asisubiri alale, bimaana asichelewe. Yabitu lailataini, asisubiri kulala usiku miwili, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, isipokuwa mtu huyo anatakiwa afanye haraka, ausie, aandike usia wake uwe mchagoni kwake. Umeona? Na serikali inatuambia mtu afanye andike nini? Andike wasia. Na huku anatakiwa aandike vile vile wasia. Sasa kama wasia wetu sisi huu katika Uislamu utafanana na ule, ahlan wa sahlan. Sisi tumeona tutaona. Kwa hiyo mtu asisubiri akasema acha tutaandika kesho, nitaandika kesho kutwa, nitaandika hivi, mtu wake kwa mauti umefanyaje? Umekuita umauti umemfika na muda wa kuhusia tena hakuna. Kwa sababu gani? Mtu akifa ni mali na kwa kwake. Mali na hama tena. Mali sio ya kwake. Mali ni ya wale warithini. Sawa? Allah amempa huyu mayit, huyu marhum mali baada ya kufa, amempa mali gani ambaye ni haki yake kuitekeleza? Ni wasia tu. Ndio hapo tutaona mbele kama kuna mtu amehusia, ameandika usia, anasema katika watoto wangu Ahmad Aziz hana sababu yote ya kumzuia kurithi, basi yeye tu amemchukia, akasema mtoto wangu huyu Ahmad Aziz asipewe mirathi. Katika Uislamu usia huo hautekelezwi kwa sababu ana haki Ahmad Aziz ya kurithi, na yeye ana haki ya ile mali, si yake tena, ile mali ni ya warithini, ambaye huyu Ahmad Aziz hana kiziwizi ambacho kitachomfanya labda asirithi. Hajamuua baba yake, hajamuua mtoto wake kama anamrithi mtoto, yeye ana haki, basi tu yeye kwa chuki zake tu binafsi kaona pengine labda yeye ni mweupe, mtoto wake huyu mmoja akatoka mweusi, hajartadi, ahsan, hajartadi, basi tu anaandika mimi huyu mtoto wangu mimi nina shaka huyu mimi mweupe alafu huyu mweusi, au mimi mweusi huyu mweupe, haiwezekani, huyu bana asipewe mirathi. Mirathi yani usia huo hautekelezwi katika Uislamu kwa sababu unamnyima haki ya mtu ambaye hana haki afanyaje ya kurithi. Na Allah ata kulla dhi haqqin haqqa, kila mtu mwenye haki kampa. Sisi tumeona hapo hadithi ya mtume hiyo imeeleza. Tuje katika anwa'ul wasiya, aina za wasia. Alwasiya kuna aina tatu. Kuna wasia alwajiba, kuna mtu lazima ausie, wasia kwake ni wajibu. Mnafikiria huyu ni mtu gani? Wa hiya ma ta'allaqa biha haqqun wajib lilghairi, Ni yule usia ambao una mafungamano na haki za wengine. Kama huyu marhumu huyu ana madeni, ana amana za watu. Sasa si amana tutajua hii amana hii ya fulani ya fulani, tutajuaje? Lazima aandike, jamani, mimi na nikifa tambueni mimi nina deni 1, 2, 3. Huo nao unaitwa ni aina ya wasia. Huu ni wajibu. Na mimi na amana ya watu, nimewekeshwa gari mimi, hii gari sio yangu, ya fulani. Nikifa mtu huyu arudishiwe nini? Amana yake. Huu nao ni wasia, tena huu ni wajibu. Sio tumeona? Alafu kuna wasia unaitwa alwasiyatul mustahabba, wasia ambao ni sunna, sio wa lazima. Wa hiya wasiyatul insan, ni wasia wa mtu biikhraji juz'in, kwa kutoa sehemu madhuni, sehemu iliyoruhusiwa kisheria, fi ikhraji, katika kuitoa, fi sabili alkhair, katika njia ya kheri, yuqsadu kathratul ajri, makusudio yake ujira wake uwe mwingi, wa ziyadatu thawab, na awe na ziada ya malipo. Usia huu mustahabba ndio huu ambao tunaozungumzia hapa, sawa. Lakini tumeleta aina ya kwanza, mjue kuna wasia wa wajibu kwa yule mtu ambaye ana madeni, aandike kabisa, jamani, mimi nahusia na deni 1 2 3 1 2 3 2 3 na amana za watu mimi zirudishwe. Huu ni wasia nao unaitwa katika dini. Alafu kuna wasia aina ya tatu, alwasiyatul muharrama, wasia ambao ni wa haramu kuutekeleza, haiwezekani, huu wa haramu hatuutekelezi. Wa hiya alwasiyatu biharamin, ni wasia mtu anahusia jambo la haramu, kalwasiyati bibinai kanisa, kama mtu anahusia eti mimi nikifa jamani mkajenge kanisa, na yeye ni Muislamu, hayo tukubali na hatuutekelezi kwa sababu ni haramu. Au dari lahwi, au mtu ajenge nyumba ya pumbao kama nyumba ya sinema, sawa, kama nyumba ya danguro, watu wanacheza pool table, madhumna, wanacheza karata, bubao, alafu akajenga nyumba hiyo, anahusia hivi, mimi nikifa nijenge, hiyo ni haramu. Au kana alqasdu bilwasiyati alidrar, au anahusia lakini makusudi yake ni kudhuru, anahusia zaidi. Tunasema usia huo hautekelezwi kwa sababu ni haramu, ni haramu. Hilo ni katika anwaul wasia. Tumeelewana hapo eh? Na mimi najaribu kwenda slow but sure ili kuna maelezo muyaone humu, na hamna lugha ngumu. Lugha zote mtazifahamu. Mtu akisoma katika hii pamphlet kama kuna lugha ngumu basi aulize, asiache.
Hiyo kudhuru, kuwadhuru wale wenye.
Kuwadhuru warithi, kuwadhuru wenye kurithi. Alafu tunakuja katika kipengele nasema falwasiyatu laysat laha sighatun muayyana, wasia hauna tamko maalum. Tuseme huu akitamka hivi ndio wasia, hakuna tamko maalum. Bal kullu ibara, bali kila maelezo tadullu ala maqsudi almusi, kila maelezo ambayo yanajulisha makusudio ya yule mwenye kuhusia, takfi fiha, hutosha kuwa ni wasia. Falau qala shakhs, lau mtu atasema hivi, ausaitu li fulani bikadha, nimemuhusia fulani katika mali yangu kadha, tayari kashahusia. Au a'tuhu min mali ba'da mauti kadha, au mpeni fulani katika mali yangu baada ya kufa kwangu kadha. Ni tamko nalo hilo, ni usia huo. Au ja'altu lahu kadha min mali ba'da mauti, au huyu bana, mmemwona huyu huyu nimemjalia kadha katika mali yangu baada ya kufa kwangu, nayo ni tamko hilo la wasia. Au akasema au huwa lahu, au yeye fulani huyo Anamtaja pale, anamwainisha fulani yule Uthman au Ahmad au Khamis au Salih au huwa lahu ba'da mauti, yeye ana haki fulani katika mali yangu baada ya kufa. Umeona hizi matamko haya yako tofauti tofauti. Kwa hiyo haya matamko yote yanajulisha kuwa ni usia. Hiyo litatekelezwa na utakuwa usia, na kutatolewa theluthi au chini ya theluthi. Na nimeeleza kwa nini chini ya theluthi, kwa sababu Mtume hata theluthi naye alidauti. Si tumeona eh? Na wasia, nukta nyingine, alwasiyatu takunu lighairi alwarith, usia unakuwa kwa asiyerithi. Sawa, usia kwa asiyerithi bithuluth, apewe thuluthi, fama dunahu, au apewe chini ya thuluthi. Jaizatun bil ijma'. Jambo hili linajuzu kwa makubaliano ya wanazuoni, wala tahtaju ila ijazati alwaratha, hili halihitaji ruhusa ya warithini, halihitaji ruhusa, tayari lipo kisheria. Sisi tumeona hatuende tena tukahusia upo tayari fulani apewe, hatuwakusanyi tena warithini. Jamani, baba yenu alihusia huyu apewe, je, mmeridhika au mjaridhika? Inatakiwa bana hapo lazima ifanyaje, kitolewe, apewe, kwa sababu lipo nini kisheria. Lima fi sahihain, hii thuluthi, kile ambacho kinapatikana katika sahihi mbili, sahihi Bukhari na sahihi Muslim, min hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas, kutokana na hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Allah amrie radhi. Qala, anasema Sa'd, adani, Sa'd mwenyewe anasema adani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hijjati alwadaa, alinitembelea mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa. Na tukisema katika hijjatul wadaa manake kutembea huku, huyu Saad alikuwa wapi? Alikuwa Makkah al-Mukarrama. Sawa? Min waja'in, kutokana na maumivu, mimi nilikuwa na ugonjwa ashfaitu minhu ala al-maut, ugonjwa ambao niliyokaribia kutokana na ugonjwa huo kufa. Nilikuwa yani, kuna ugonjwa mwingine mtu anajua na hii ni safari. Kwa hiyo Saad ibn Abi Waqqas kaumwa, kapata ugonjwa maumivu ambayo akaona sasa safari, lakini hakufa. Hakufa katika ugonjwa huo, basi tu aliingia hofu. Faqultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe Mtume, balaghani ma tara min alwaja'i, unaona mimi namna nilivyofikiwa na ugonjwa, mimi nimefikiwa na ugonjwa mzito, ugonjwa huu mimi sijui kama nitafanyaje, nitapona. Wa ana dhu mali, na mimi unatambua ya Rasulullah nina mali. Mbona mimi nina mali. Masahaba miongoni mwa masahaba walikuwa na mali, wana uwezo, kina Saad ibn Abi Waqqas nao ni mojawapo. Wala yarithuni illa ibnatu li wahida, na hakuna atakayenirithi mimi isipokuwa kitoto changu cha kike. Mtoto wangu mmoja tu wa kike ndiyo atakayenirithi mimi. Afatasaddaqa bithuluthai mali, unaonaje ya Rasulullah, niusie mimi? Anasema ausie theluthi mbili katika mali yake itolewe wasia, itolewe fi sabilillah, thuluthi mbili. Qala la, Mtume akasema hapana. Qala, akasema tena Saadi, qultu, nikasema tena, afatasaddaqa bishatrihi, unaonaje basi kama theluthi mbili ni nyingi, basi nitoe nusu ya mali ya Rasulullah. Qala la, Mtume akasema hapana. Athuluth, Mtume akasema theluthi tu. Wa thuluthu kathir, na theluthi ni nini? Theluthi ni nyingi. Mtume akatoa sababu akasema, innaka Intadhara au antadhara warathataka, innaka antadhara warathataka aghniyaa, hakika yako wewe kuiacha au kuacha warithini wako aghniya, wanajitosheleza, khairun, ni bora, min antadharahum ala, kulikoni kuwaacha mafakiri, yatakaffafuna nnasa, wanawaomba watu. Takafufu kule kunyosha kuomba. Mtume hapa hakutaka mtu mwenye mali ausie theluthi mbili, ausie nusu, alimwambia ausie theluthi tu, na theluthi ni nyingi. Maana Mtume angesema kama si theluthi mimi kujuzisha, basi hata theluthi ningefanya chini. Ndipo hapa wanawazuoni wa sheria walipofanyaje? Walipopata kuwa theluthi nayo kumbe kama hakusema theluthi, basi turudishe chini, tutoe 1 ya 5 au 1 ya 6, lakini sio theluthi. Sisi tumeelewana? Hiyo ni hadithi kwa urefu, mtaikuta humu inshallah katika kipamphlet. La tajuzu alwasiya, hapa sasa maelezo naeleza. La tajuzu alwasiya, haijuzu kuhusia bihirmani sahibi haqqin, mtu kuhusia anyimwe mwenye haki fil mirathi, katika kurithi. Yani wewe usie kuwa mtoto wako anyimwe urithi pasina kizuizi chochote cha sheria ambacho kinamnyima yule mrithini wako kurithi. Wewe tumeona kama nilivyoeleza, pengine umeona labda au kufanana naye, wale watoto watano umefanana nao, huyu mmoja ukufanana naye, ukasema huyu nitamnyima mirathi. Haijuzu, fai. Lianna almala, niulisema sentence, la tajuzu alwasiyatu, haujuzu usia bihirmani sahibi haqqin fil mirathi, kumzuia mwenye haki katika mirathi haifai. Lianna almala ba'da alwafat, kwa sababu mali baada ya kufa mtu, yakhruju an milki almutawaffa, mali baada ya kufa mtu inatoka katika milki ya yule aliyekufa, si mali yake tena. Sawa? Wayasiru milkan lilwaratha, na mali ile inakuwa ni miliki ya warithini sasa. Illa adatul istithna, illa an yusi bithuluthihi, ila itaruhusiwa kutolewa mali baada ya kufa mrithini, baada ya kufa yule aliyo marhumu yule, bithuluthihi fama dunahu, itatolewa mali yake yeye aliyoihusia mwenyewe ni theluthi tu na chini ya theluthi basi. Kama ingelikuwa hamna ruhusa ya kutoa usia theluthi, maanake ile mali sio yake tena. Kitendo cha kufa tu ile mali inahama kutoka katika milki yake yeye inaenda katika milki ya warithini. Lighairi warithin minha, na usia huo anapewa asiyerithi. Sawa eh? Ka an yunfiqa ala alfuqara, kama atoe mali yake aseme wapewe mafakiri, wal masakin, au wapewe maskini, wa fi aujuhil birri, au vipewe vikundi vinavyotenda kheri, ndio aujuhil birri, vikundi vinavyotenda kheri kama vile JAI mathalan, kwetu sisi ndio kikundi ambacho kwetu ndio kiko wazi, sawa. Lakini vipo kama kutakuwa na vikundi vingine ambavyo pengine vinajitolea vimejikusanya kuwasaidia wajane, basi vikundi hivyo vinapewa, vinafaa kuhusiwa na wao theluthi ya mali au chini, au wanaolea matoto ya mayatima, sawa. Kama vikundi hivyo vipo basi vipewe hivyo, au juhil khairi ndio vinaitwa hivyo, almukhtalifa, vilivyokuwa tofauti tofauti. Wa huwa sadaqatun min Allah ta'ala, na ile usia wa theluthi ni sadaqa. Ni sadaka ya nani? Sadaka inayotokana kwa Allah. Allah ameitoa hiyo theluthi, ni sadaka kwako wewe marhumu. Ala almar'i, kwa mtu, litazdada biha a'malu, ili matendo yake yafanyeje? Yazidi, matendo yake yazidi.
Baada inqita'iha bimautihi, baada matendo yake ya kheri kukatika katika nini? Kukatika baada ya kufa kwake. Si tunafahamu matendo ya binadamu yanakatika baada ya kufa, lakini Allah ametoa tendo hili moja, ametoa ni sadaka kwa yule marhum, theluthi inazidishwa thawabu zake baada ya kufa. Sisi tunaona lima warada fi Sunan Ibn Majah, kwa kile ambacho kimepatikana katika Sunan Ibn Majah, kitabu hiko, min qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tasaddaqa alaykum, hakika Allah nyinyi ameshawatolea sadaka. Kina nani nyinyi? Nyinyi marhum nyinyi. Inda wafatikum, pale ambapo mtapokufa, bithuluthi amwalikum, kwa Allah amewatolea theluthi ya mali zenu, ziyadatan lakum fi a'malikum, ni ziada hiyo katika matendo yenu. Kwa hiyo ni sadaka ya Allah kutupa sisi ambao sisi wafu, kwa kuwa matendo yetu yamekatika, lakini Allah ametoa ziada hii, ametoa sadaka hii ili matendo yetu, ili amali zetu zifanyaje, zizidi. Lakini wewe hauna ruhusa ya kumnyima mwenye haki ya kurithi. Haki ya kurithi ukamnyima. Wewe utekelezaji wake, wewe tunatekeleza ule usia uliotoa, ile ni sehemu ya mali yako. Lakini ile mali baada ya kufa ishahama, automatically ishahama, sio yako tena. Kwa nini umzuie mwenye haki? Kwa hiyo hilo tulielewe ndugu zangu. Kwa hiyo mwisho wa kipamphlet changu ni hichi, ni maelezo hayo, afwan, ni maelezo hayo ambayo nimeeleza. Kwa hiyo yale nimeeleza yote yamo. Kwa hiyo mimi nimeona tuishie hapa katika wasia tu, tusiguse haki ya nne. Haki ya nne inshallah tutaigusa katika darsa lijalo inshallah, ili tupate kupanuana zaidi na kupata uelewa zaidi. Sisi tumeona? Kwa hiyo nadhani mmeelewa. Kwa huo ni wasia. Na wasia unatekelezwa baada nini? Baada ya kufa. Mtu anahusia akiwa katika uhai, lakini utekelezaji wake baada. Sasa usia huu unafanana na usia unaosema katika sheria za nchi. Ulipo hapa usia ambao katika sheria za nchi unajuzisha, si ndio? Lakini katika sheria za nchi nimeona kipengele fulani ambacho kinafaa kutekelezwa wao katika sheria zao. Kama yule aliyohusia anasema fulani bana asipewe. Sawa, huyu fulani mimi nahisi 1 2 3 huyu asipewe. Kiserikali inatekelezwa kweli. Lakini kisheria inaangaliwa, kisheria ya Uislamu unaangalia. Je, asipewe kwa sababu gani? Ana viziwizi ambao tutavisoma mbele, mawani'ul irthi. Kuna watu watazuiliwa kurithi. Ana haki ya kurithi lakini haki yake inaanguka kwa sababu. Sasa katika Uislamu unaangalia haki hizo. Je, hakuna haki ambazo zinamfanya huyo aanguke katika kurithi? Hana. Tunaambia usia huo tutekeleze. Lakini sheria ya nchi nadhani usia huo unatekelezwa. Nadhani sina utaalamu zaidi juu ya jambo hili. Naam.
Hiyo ni namna moja
Kafa.
lile tamko lake linajuzu kutekelezwa
Alijuzu kutekeleza. Japo lile tamko ni masia, ni tamko baya kwa babake. Sawa? Lakini kama kutathibiti baba yake kafa kwa sababu ya yeye ndo kamuua, atakuwa harithi. Lakini kama alisema tu, sawa, alitamka tu kwa baba wao unanichelewesha, hilo ni tamko, atapata dhambi. Sawa? Lakini baba akisema bana wewe bana kwa tamko hili mimi nakuzuia kurithi, kwa sababu yule ana haki ya kurithi. Ana haki ya kurithi. Alitamka tu kwa ujinga, atapata dhambi kwa ujinga wake, lakini bado haki yake ya kurithi itakuwa pale pale, atarithi.
kwa nini? Kwa tamko hilo
Anamnyima. Na akiliandika kama ataliandika.
kama kiliandika
Zanyimwa.
Serikali na
Ananyimwa. Lakini huko katika Uislamu anapewa kwa sababu hana vizuizi. Tamko hilo alimfanya yeye kuzuiwa katika kurithi. Sijui tumeelewana hilo eh? Tamko hilo alimfanyi yeye, isipokuwa ni dhambi. Tamko si zuri. Tamko si zuri.
Sio mfano nyumba inakubalika, inakwenda kinyume na maana na yule muhusiaji, pamoja kwamba zote ni kheri zinazofanya.
Japokuwa ni kheri zote. Hapo hawatakuwa wamefanya kosa kwa sababu hawajabadilisha kitu kingine. Wao wamebadilisha kheri kwa kheri. Sawa? Kheri kwa kheri. Lakini ni vizuri kitekelezwe kile alichokisema almarhum. Kama vile wakfu. Wakfu unaona maelezo? Kama wakfu haubadilishwi mpaka uharibike ule wakfu. Mathalan mtu katoa wakfu duka, ndio nyumba, katoa wakfu nyumba. Sema bwana, nyumba hii mimi sehemu nimetoa wakfu, kinachopatikana hapa wapelekewe jihatu khair. Sawa? Mathalan ile nyumba kafanyaje? Kabomoka. Sasa sisi tunajuzu kubadilisha wakfu ule, pengine pale tukaweka kitu kingine cha khair katika wakfu. Sawa? Au mfano kama mtu katoa busati hili wakfu, si ndio? Wewe tena unataka kutoa wakfu uje ulibadilisha, alitoeni hili bana, tubadilishe lingine. Litabaki hili kuwepo. Sawa? Mpaka hili lichakae. Sawa, liharibike, halifai tena kuswaliwa, ndio tunaweka kitu kingine. Au wengine ndio maana kutakuta wengine hawabadilishi, wanatandika juu juu yake juu yake juu yake juu yake. Kwa hiyo haya maelezo ya wakfu nayo ni muhimu. Kwa hiyo kama alihusia kichimbo kisima, uzuri kitekelezwa vile alisema, lakini kama wenyewe wakaona basi tumfanyie, pengine kisima kitakuwa kheri yake ni ndogo zaidi kuliko ni msikiti, basi acha. Labda tuone msikiti una kheri zaidi kushinda kisima, lakini kubadilisha kitu ambacho kiko chini zaidi, hiyo haijuzu. Yaani useme tubadilishe tuone kitu ambacho hakina thamani zaidi kuliko ni maji cha chini. Kama kuna kitu kina kheri zaidi, kina kheri zaidi kulisha kisima, basi tuta wallahu a'lam. Sheikh Swali.
Kama mtu anatoa usia naye amekosea kwenye kutoa usia, na wale wanaopokea ule usia ni wanajua kwamba huyu kakosea, wakaacha vile vile, dhambi zinakuwa juu ya nani? Na za yule muhusiaji au wenye kupokea?
Sasa kwanza usia mtu atoe mali nzima. Sheikh Swali. Usia mtu anatoa theluthi. Lakini wakfu mtu anaweza akatoa kizima, kwa sababu si wakfu ni khiari yake mwenyewe, mwenye mali hazuiliwi na mtu. Hatusemi mali hii kwa sababu wakfu hata mtu akiwa hai, si ndio? Wakfu utekelezwa baada ya kufa, hata iko hai wakfu unatekelezwa.
Lakini wenyewe wanatoa baada ya mimi nikifa nyumba iende msikiti fulani, hiyo sinakuwa usia au inakuwa wakfu.
Akisema baada mimi kufa ni wasia, ni usia. Lakini akisema mimi natoa wakfu, nyumba yangu hii natoa wakfu, wapewe watu fulani, sawa, basi wewe utakuwa wakfu au unatekelezwa pale aliposema, na wala hatumlaumu. Kama mtu kutoa, mtu iko hai akatoa mali yake yote, sawa, tunasema yeye mwenyewe amefanyaje? Amekhiari. Kwa hiyo sawa, mwenye mali ya warithini bana, wewe ulijuaje kama atakufa yeye kwanza kabla wewe? Lakini kama atahusia, basi kitachotekelezwa ni theluthi. Sasa kosa litakuwa na nani? Kama utatekeleza mali yake yote iwe ni usia, wakatekeleza mali yote, kosa litakuwa la hawa, kwa sababu sisi sheria lazima sheria, nyinyi mnaojua, kama hamjui kwa nini msiulize? Sasa bana, mtu mmoja akasema bana, baada ya kufa ya kifa yeye nyumba yake yote itolewe wakfu.
Tunasema hii inakuwa ni wasia, kwa sababu wasia ndio unatekelezwa baada ya nini? Baada ya kufa. Tunasema la, tutatoa theluthi tu au chini ya theluthi. Makosa yule kafanya kwa ujinga, lakini sisi ambao tunaotekeleza sisi tutakuwa na makosa, tunatakiwa tuulize. Wallahu aalam. Kulikuwa nasema kulikuwa na
Alikuwa anasema huu wakfu katika uhai wako, bwana, nyumba yangu hii bwana, hii ni wakfu kubwa, na hii zote zikachukuliwa. Sasa so, wale uliowaacha wamerithi kwa sasa ombaomba. Sasa hii inaruhusu
kwa sababu kuna hukumu ya wakfu na hukumu ya wasia. Wakfu ni kitu kingine na usia ni kitu kingine. Wakfu mtu anatoa wakfu, si mtu anatoa mali yake, inajuzu kutasarrafu katika mali yake, kufanya matumizi yoyote katika mali yake ya kheri, sawa sawa sawa, kwa sababu yeye ni mwenyewe ndio mali yake, sawa. Hukumu ya wakfu inamjuzisha, lakini hukumu ya usia haumjuzishi kutoa mali yake yote. Lazima akisema hivyo sisi hatutekelezi, kwa sababu wakfu ni kitu kingine na usia ni kitu kingine. Wakfu umemjuzisha kutoa mali yake au nusu ya mali yake, hata kama utawaacha hawa awe hai, kwa sababu ni mali yake.
hata kama nitawacha
Lakini ukisema mimi bana nikifa na usia nyumba yangu yote itolewe, tunasema hapo hapana, sababu huu ni usia, na usia una sharti. Wakfu mtu unamruhusu kutasarrafu katika mali yake, ni mali yake, hatusemi mali ya nani. Lakini usia mwisho ni theluthi au chini ya theluthi. Akifa tu sisi tunatekeleza theluthi tu au tunatekeleza chini ya theluthi, hatuna ruhusa tena ya kutasarrafu.
Sheikh Omari, hata kama msikiti hauko kisheria.
Atakao umetusheria tutamnyima kheri, kwa sababu yeye alitaka apate kheri. Sawa, wale mabwana watafute chao tu watafute chao tu. Mzee mwenyewe kashatoa wakfu mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni mali yake. Lakini imamu atakuwa na mamlaka kusema bwana, mtu fulani alisema akifa baada ya kufa yeye amehusia mali yake yote itolewe. Sasa mimi nasimama kama imamu, hairuhusiwi kutoa mali yake yote, tutatoa theluthi tu. Sawa sawa sawa, ile nyumba imeuzwa itatoka theluthi, au ile nyumba ikibakishwa wakarithi watarithi sehemu ile sehemu theluthi ambayo inapatikana mapato theluthi yatakuwa yanaenda kwa wale ambao aliowahusia. Kwa sababu hizi na wakfu kweli inatakiwa. Ndio maana sisi tuliomba mahakama ya kadhi Waislamu, mahakama ya kadhi wakaiogopa serikali, kwa labda atakatwa mtu mkono au atakatwa mtu shingo. Lakini sisi mahakama ya kadhi watu kadhi ayaseme hizi wakfu. Wenzetu Zanzibar wana wakfu na mali ya amana. Sasa sijui inafanya kazi vipi, Allahu aalam. Sawa, lakini sisi tutakiwa na sisi tupate kadhi ambaye atakayesimamia hizi auqaf na hizi usia, kwa sababu hapa tuna mgongano hapa katika usia ambao unakubalika kisheria za serikali na usia ambao haukubaliki katika sheria ya Uislamu. Sawa. Serikali wao mtu akiandika na usia unatakiwa uandikwe, na hasa kwa wakati wetu sisi. Kama ukuandikwa basi wawe kuwa na mashahidi ambao wanaoshuhudia ule usia. Uandikwe, au yeye amlazimishe mtu aandike kwa hati yake, au amlazimishe mtu kuandika na yeye mwenyewe yupo hai. Sijui tumeelewana? Sasa kukosa mahakama ya kadhi mambo yanakwenda shaghala baghala, isipokuwa kwa yule kwa familia ile ambayo kidogo inafahamu dini ndio watafuta mashehe kuuliza. Kwa hiyo si mahakama ya kadhi ingetusaidia katika maelezo hayo mambo mengi. Kuna wakfu zinatumika ovyo. Mwenyewe alihusia, jamani, wakfu yangu hii wapewe maskini. Leo wakfu inatumika vibaya. Sasa kuangaliwe bana, wakfu yako ilikuwa ende kwa nani? Kwa wajane. Basi wapewe wajane wafaidike.
Sisi tunaona? Kwa hiyo kuna haja hivyo. Iko haja ya kuwezekana tena mahakama ya kadhi tukaiomba sasa kisheria. Awe na nguvu. Mahakama iwe na nguvu ya kadhi. Sio kadhi hao ambao sisi tunao hivi sasa hawana nguvu. Tunataka kadhi mwenye nguvu, akiandika kitu basi kiwe kitu kinazingatiwa na kinatekelezwa.
Sasa mimi swali langu ni kwamba ameacha kujenga msikiti, yaani ile eneo kalijenga msikiti.
Sasa kama ile eneo ameacha kujenga msikiti, kitendo cha kujenga msikiti tayari ni wakfu, hata kama hakusema. Unajua watu wanachangana. Mtu anafikiri akijenga msikiti ule msikiti ni wa kwake. Msikiti haurithiwi bwana. Kitendo cha kujenga msikiti hata kama hakusema, kitendo cha kuadhiniwa na watu wakaswali, Allahu Akbar, watu wakaswali, tayari ni wakfu. Asibaki tena akaja huu msikiti watoto wangu watani, msikiti haurithiwi. Sababu msikiti wa tarithi, msikiti ni nyumba ya Allah. Sisi tumeona? Kwa hiyo hata kama kusema wakfu, msikiti automatically unakuwa wakfu. Asiye tena mtoto wake. Kama kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja babake alijenga msikiti, yeye alikuwa mlevi tu. Baada ya kufa babake, wakaona watu wengi wanakuja kuswali pale, maimamu akasema nadhani wale wanataka uimamu, mimi sitowapa imamu, imamu nitakuwa mimi mwenyewe. Hamna vitu. Yaani kitendo cha kujenga msikiti, mtu akijenga msikiti kukaadhiniwa Allahu Akbar Allah, labda abadilishe matumizi ya msikiti kabla watu wajaingia kuswali, ndio itakuwa nyumba yake. Lakini kajenga msikiti, watu Allahu Akbar Allah, watu wakaswali, tayari. Inshallah mpaka darasa lijalo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.